Karibu Hastenic Production kwa hadithi ya kusisimua isiyosahaulika kabisa. Usiku wa kijiji cha Mwangaza ulikuwa na utulivu wa ajabu, utulivu ambao wenyeji walipenda kuuita kimya cha kabla ya maafa. Hapo ndipo simulizi hii inaanza. Katika kijiji hiki, wachawi hawakuwa simulizi za bibi, walikuwa kweli, wakitembea katikati ya watu kana kwamba ni wakulima au wafanyabiashara wa kawaida mchana, lakini usiku wakiwa kitu kingine kabisa. Na mwaka huu silaha yao mpya ilikuwa haijawahi kushuhudiwa: mabomu. Twende sawa. Ilikuwa ni saa 4 usiku, mwezi ukiwa umejificha nyuma ya mawingu mazito. Amina alitembea taratibu kando ya barabara ya vumbi, akipekua giza kwa macho yake makini. Mshale wa baridi ulipenya kwenye ngozi yake, lakini hisia zake zilikuwa kali zaidi ya upepo. Ghafla, kelele iliyoanza kama mlio wa miale ya umeme ikafuatiwa na bom! Ardhi ikatetemeka, vumbi lilipaa angani na moshi mzito wa kijani kibichi ukaenea kana kwamba ulikuwa na roho yake. Amina alijipiga magoti nyuma ya kichaka, moyo ukipiga kasi. Aliweza kusikia mayoyo ya watu kutoka upande wa mashariki wa kijiji. Ndipo alipoona kivuli, kivuli cha mtu mwenye kile kinachoonekana kama sanduku mdogo akiteleza haraka gizani. Alijua huo ulikuwa ushahidi wa kwanza. Usiku huo huo, Mzee Rashid aliwaita viongozi wachache wa kijiji kwenye ofisi ya udongo iliyo katikati ya mtaa wa kati. Meza ya mbao, taa ya chemli na harufu ya moshi wa sigara ziliunda mazingira ya taharuki. "Jamani," Mzee Rashid alianza, sauti yake ikitetemeka. "Hili si bomu la kawaida. Mashahidi wanasema waliona moshi wa kijani na walihisi baridi kali ghafla. Hii ni kazi ya wachawi." Juma mwenye kondo aliyekuwa kaa kona akiwa kimya, akaongeza, "Na hii si uchawi wa kawaida. Wametumia nguvu mpya. Wanaita bomu la roho. Hili kilipuka linakamatwa na roho za mahali na ndizo zinaua." Amina akapiga ngumi meza. "Basi lazima tuwatafute kabla hawajaharibu kijiji kizima." Siku iliyofuata, Amina, Juma na Mzee Rashid walitembea kwenye eneo la mlipuko. Hakukuwa na maiti, lakini kulikuwa na alama za ajabu ardhini, alama za duara zikionekana kama zimechomwa kwa moto wa radi. Kwenye katikati ya duara hilo kulikuwa na mifupa midogo, labda ya ndege au paka. Juma alipiga magoti na kugusa ardhi, akavuta pumzi ndefu. Macho yake yakabadilika, yakionekana kama yanang'aa kwa sekunde chache. "Walikuja wanne," alisema kwa sauti ya chini. "Watatu walibeba mabomu, mmoja alikuwa anatazama tu kama kiongozi. Huyu kiongozi ana nguvu ambazo hata mimi sijawahi kuziona." Amina akamtazama kwa shaka. "Unaona tukiwatafuta usiku wa leo?" Juma akatabasamu kwa huzuni. "Ukishaanza kuwawinda wachawi wanaotumia mabomu, ujue na wewe umekuwa shabaha." Usiku uliposhuka tena, anga likiwa kimya, Amina na Juma walijificha kwenye kichaka karibu na shamba la mihogo lililoachwa. Saa ya mkono ya Amina ilionyesha saa 5 kasorobo. Kisha waliona milima mitatu ya moshi ikipaa angani, ikitoka kwa watu waliovaa vitenge jeusi na barakoa za uzi. Mmoja wao akatoa kitu kama kokoto kubwa yenye alama nyekundu, akaiweka chini, kisha wote wakaanza kuzunguka wakiimba maneno yasiyoeleweka. Kwa ghafla, kokoto ile ilikaanza kung'aa, kisha ikapasuka kwa mlipuko wa mwanga wa zambarau na sauti kali iliyopenya masikio. Amina alihisi damu yake ikipoa, lakini kabla hajachukua hatua, kiongozi wa wachawi akageuka na kumtazama moja kwa moja, macho yake yakimeta kama moto wa ashi. Hapo ndipo mchezo wa paka na panya ulipoanza, ambapo mabomu hawakuwa silaha tu, bali pia laana, na kijiji kizima kilikuwa kwenye kinyang'anyiro la maisha au kifo. Mara baada ya mkutano wa dharura wa mchana, Mzee Rashid alirudi nyumbani kwake akiwa amechoka. Nyumba yake ilikuwa ni ya udongo, lakini imara, na kwa miaka mingi ilikuwa kimbilo la watu waliokimbia vitisho mbalimbali vya kijiji. Lakini usiku ule kimbilo kikawa mtego. Saa 3 na dakika 13, mlipuko mkubwa ulitikisa ukuta wa nyumba yake. Dirisha moja likavunjika vipande na moshi wa kijani ukajaa ndani. Harufu ilikuwa kali, mchanganyiko wa kuti, Na damu iliyooza. Mzee Rashid akapiga kelele, "Amina, Juma, wamefika!" Lakini kabla hata ya kukimbia mlangoni, kivuli cha kiumbe mrefu kilisimama pale. Kichwa kilikuwa kimefunikwa na barakoa yenye pembo mbili. Mikononi mwake kulikuwa na kifaa kinachotoa milio kama pumzi nzito. "Ungejua siri tulionayo, hungejaribu kutuzuia." Sauti ya kiumbe hicho ikasikika, ikitikisa hewa. Mlipuko mwingine mdogo ukapasua paa na dumvi la dagu likamfunika mwenyekiti. Amina na Juma walifika dakika chache baada ya mlipuko, wakikimbia kwa kasi huku mikono yao ikiwa na fenera na silaha za kienyeji, mshale wa mninga na upanga wa mninga. Walipofika, walimkuta mzee Rashid akiwa amepoteza fahamu, lakini bado akipumua kwa shida. Macho yake yalikuwa yamebadilika rangi ya kuwa ya manjano hafifu, kana kwamba mtu alimimina dawa ndani yake. "Wameweka alama," Juma aliongea akitazama alama ya duara kwenye sakalu yenye michoro ya ajabu katikati. "Hii inamaanisha watarudi tena, na safari ijayo si lazima walete bomu, watakuja na kitu kibaya zaidi." Amina akamchukua mwenyekiti kwa nguvu zote na kumtoa nje ya nyumba yake, akijua fika usiku huo usingeisha kwa amani. Wakiwa sambamba kwenye mti mkubwa wa miembe, Juma akaanza kueleza siri ya mabomu yale. Kila bomu lao halitengenezwi kama la kawaida. Wanachukua roho ya mtu aliyekufa vibaya, kuifunga ndani ya jiwe maalum, kisha wanaongeza unga unaotoka kwenye mifupa ya ndege weusi. Unapolipuka, roho ile inakuwa huru na mara nyingi hushambulia yoyote aliye karibu, si lazima iwe adui wao. Ndiyo maana hata wasio na hatia wanakufa. Amina akavuta pumzi, macho yake yakiwaka kwa hasira. "Basi tukibomoa hiyo roho kabla hawajaitumia, tutawazima." Juma akatikisa kichwa. "Ni vigumu, lakini kuna njia moja, lazima tumpate kiongozi wao. Bila yeye, mabomu hayawezi kufungwa wala kuamshwa." Usiku wa pili, Amina na Juma waliamua kuweka mtego. Walipata taarifa kwamba wachawi wangefanya sherehe ya siri kwenye eneo la msitu wa Kizinga. Walijificha juu ya miti wakiwa na mishale iliyopakwa dawa ya asili inayoweza kudhoofisha nguvu za uchawi. Muda ulipofika, kundi la watu 10 waliovaa vitenge vyeusi na barakoa za uzi likafika. Kiongozi wao akawa katikati akibeba sanduku dogo la mbao lenye alama za damu. Walipoanza ibada, upepo uligeuka kwa baridi sana na anga likawa na radi zisizo na mvua. Juma akatupa mishale yake ya kwanza, ikamgonga mmoja wa walinzi na kumwangusha. Amina akaruka chini akitupa panga lake moja kwa moja kwenye mguu wa mchawi mwingine. Lakini kiongozi hakupigwa. Badala yake akatupa moja ya mabomu yake. Mlango wa mwanga mkali ulifunguka na sauti kama mayoyo ya watu 1000 ikasikika. Amina na Juma walihisi masikio yao yakipasuka na macho yao yakipoteza mwanga kwa sekunde chache. Walipoona tena, kiongozi alikuwa amepotea. Hapo ndipo mchezo ulipoanza na vita ilikuwa ni rasmi. Wachawi walishajua kwamba wanawindwa na kijiji kilijua kwamba muda wa kusubiri umeisha.
Siku 3 baada ya shambulio la msitu wa Kizinga, kijiji cha Mwangaza kilikuwa kimenyamaza kama kaburi. Watoto hawakutoka kucheza, wazee walikaa majumbani na hata mbwa waliogopa kubweka. Lakini usiku wa nne, kitu cha ajabu kilitokea. Amina akiwa doria pamoja na Juma waliona mtu akitembea katikati ya barabara akiwa peke yake. Alikuwa ni kijana wa miaka 20 aitwaye Musa, aliyefariki kwenye mlipuko wa kwanza, lakini sasa alikuwa hai, au angalau mwili wake ulikuwa unasogea. Macho yake yalikuwa mekundu na ngozi yake ikionekana kama imetandikwa na majivu. Alibeba kitu mkononi, kilikuwa ni bomu, lakini tofauti na yote waliowahi kuona, kwa sababu lilikuwa linafanya mapigo kama moyo. "Wamemrudisha," Juma akanong'ona. "Hicho si Musa tena, ni chombo cha kupeleka laana." Amina alitaka kumkaribia, lakini Musa alipolisikia jina lake akapiga kelele kubwa yenye sauti ya roho nyingi, kisha akatupa bomu lile. Ardhi ilipasuka na moshi mweusi ukatoka, ukitambaa kama wanyoka. Siku iliyofuata, mabomu yakawa silaha na pia ufunguo wa utawala mpya. Kila mlipuko uliogeuza watu kuwa watembeao bila roho, waliokuwa tayari kutekeleza amri za kiongozi wa wachawi. Ndani ya masaa 48, Nusu ya kijiji kilikuwa kimepoteza utu wao. Mzee Rashid, licha ya uchovu, alikusanya baraza la siri ndani ya ghala la nafaka. Tusipochukua hatua sasa, tutakuwa wachache mno kupigana, alisema kwa sauti nzito. Na kumbukeni, kiongozi wao hana huruma. Ana mpango wa kulipua bomu kubwa ambalo litafagia kijiji kizima na kuuteka moyo wa kila aliyebaki. Amina alijibu, basi tutamtafuta usiku wa leo, hata kama ni mwisho wetu. Kupitia dalili za alama walizoacha, Juma aliweza kubashiri sehemu ya ibada kuu, pango la mwanga mweusi lililoko ndani ya mlima mdogo kaskazini mwa kijiji. Walikaribia pango hilo usiku wa manane, upepo ukivuma na kuleta harufu ya damu iliyokauka. Ndani waliona makumi ya wale waliogeuzwa wakiwa wamesimama kimya, wakitengeneza njia kwa kiongozi wao aliyevaa joho jeusi lililopambwa na meno ya binadamu. Kwenye mikono yake kulikuwa na bomu kubwa likiwa na mishono ya ngozi ya mtu na mishumaa ikizunguka. Kila mshumaa ukiwaka, bomu lilipiga mapigo kama moyo wa jitu. Amina akainua panga wake, lakini kabla hajakimbia, kiongozi akasema kwa sauti iliyotetemesha pango, anayethubutu kunizuia atakumbwa na laana ya vizazi 10. Mapambano yakaanza. Mishale ya Amina na Juma iliwagonga walinzi, lakini walirudi wakiwa imara zaidi, kana kwamba walikuwa na nguvu zisizo na mwisho. Kiongozi alipogundua kuwa anazibiwa, alikimbia kuelekea katikati ya kijiji akibeba bomu kubwa. Amina na Juma walimfuata wakipita mitaa iliyoharibiwa, wakikwepa mikono ya wale waliogeuzwa. Walipomfikia, tayari alikuwa amesimama kwenye soko la kijiji, bomu likiwa limeanza kutoa mwanga mkali. Bila muda wa kufikiri, Amina akamrushia panga lake moja kwa moja kifuani. Kiongozi akaanguka, lakini bomu likaendelea kulio kama kengele ya mwisho. Juma akalishika haraka na kulipiga chini kwa nguvu zote. Kulikuwa na mwanga mkali wa ajabu, kisha kimya. Waliopoteza roho walianza kuanguka chini, wengine wakilia, wengine wakipoteza fahamu. Lakini Amina na Juma walijua jambo moja, walikuwa wamezuia mlipuko huo, lakini uchawi uliokuwa kwenye mabomu haukuwa umeisha kabisa. Na mahali pangine msituni, macho mawili mekundu yalifungua. Baada ya bomu kubwa kuzima, kijiji cha Mwangaza kilipata pumzi ya kwanza ya amani. Hivyo hata Amina hakupata usingizi usiku huo. Alijua wachawi hawakufa wote, na alihisi kitu kikipaa gizani. Saa 3 usiku, upepo ulianza kuzunguka kijiji kwa kasi isiyo ya kawaida. Mbwa wakaanza kubweka, kuku wakapiga kelele kama vile kuna mnyama mkubwa anawavizia. Ndipo kelele ya wimbo wa kichawi ilisikika kutoka msituni. Ilikuwa nyembamba mwanzo, kisha ikawa kubwa sana, ikitikisa sakafu ya nyumba. Juma alifika nyumbani kwa Amina akiwa amevaa joho la vita la kikabila akisema, hawa waliobaki hawana kiongozi, lakini wana kitu kibaya zaidi, roho ya vita. Roho hiyo ikishika kitu, inakuwa na akili ya kutosha kuongoza maangamizo. Walifika mpakani mwa msitu, waliona moto mkubwa ukiteketea kwenye mduara wa mawe. Katikati yake, wachawi waliobaki walikuwa wamejipanga wakizunguka kifaa kikubwa, kama mchanganyiko wa bomu na ngoma la kikabila. Kila kupiga ngoma, kulikuwa na mwanga unaotoka juu yake, ukielekea angani. Juma akatambua mara moja, hii ni bomu la mwisho. Halilipuki kama mabomu mengine. Linaita roho zote walizowahi kutumia, ziunganishwa kuwa jeshi la giza. Amina akavua shati yake la doria, akachukua panga na mshale mmoja tu uliobaki. Hili likikamilika, hata vizazi vijavyo havitaishi kwa amani. Waliamua kushambulia papo hapo. Juma akarusha mshale wake ukipita katikati ya mduara, ukagonga ngoma ile. Mlango wa mwanga ukafunguka na upepo mkali ukawasukuma nyuma. Wachawi wakaanza kugeuka kuwa kivuli na sauti za kuomboleza zikaungana na radi. Amina, licha ya nguvu ya upepo, alifanikiwa kukimbia na kupiga panga katikati ya kifaa hicho. Mara moja, Mwanga mkali kuliko jua ukatokea na kila kitu kikazama kwenye kimya cha sekunde 5. Kisha moshi mweusi ukapanda angani na kusambaa, ukipotea kwenye upepo wa alfajiri. Wachawi wote waliobaki walianguka chini, wakiwa hawana fahamu. Waliogeuzwa wakaanza kurudi kwenye hali ya kawaida, ingawa wengi walibaki na kumbukumbu mbaya na makaru za milele. Juma akamtazama Amina, macho yake akiwa yamejaa uchovu na mshangao. Tumemaliza. Lakini roho ya vita haiwi na mwisho kabisa. Ikiwa bomu moja litabaki mahali popote, historia inaweza ikaanza tena. Miezi 2 baadaye, kijiji cha Mwangaza kilikuwa kimeanza kujijenga mpya. Mzee Rashidi akiwa amepata nafuu, aliongoza sherehe ya kuomba baraka na kutakasa ardhi. Lakini Amina aliendelea na doria zake usiku, akijua giza halifi, linajificha tu. Na usiku mmoja, alipokuwa akitembea kwenye shamba lililoachwa, aliona kitu kidogo kimetamta ardhini. Alipokiinua, macho yake yalitetemeka. Ilikuwa ni jiwe dogo lenye alama nyekundu, likitoa mapigo madogo kama moyo. Akasema kwa sauti ya chini, bado hawajaisha. Mwisho, usisahau kupita na pale YouTube, kisha kulike, share, comment na kusubscribe channel yetu na kuwasha notification bell on ili uwe mwanafamilia